Mamlaka ya kudhibiti matumizi ya dawa za kulevya nchini NACADA kwa ushirikiano na wakfu wa Bosi umeendelea na kampeni dhidi ya matumizi ya mihadarati katika eneo bunge la Hamisi, kaunti ya Vihiga, kwa kuwahusisha vijana katika michezo mbalimbali. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Daniel Kihoro, ni kuwa afisa mkuu wa NACADA katika eneo la Magharibi Sarah Kosgei amesema mwelekeo huo utakuza talanta na kuwaepusha vijana na matumizi ya dawa za kulevya.
Mamlaka ya kudhibiti matumizi ya pombe na mihadarati nchini NACADA imeanzisha kampeni dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya katika eneo la magharibi mwa Kenya kufuatia ripoti inayoashiria kuwa eneo hilo ndilo linaloongoza katika matumizi ya mihadarati nchini. Akizungumza katika hafla ya kandanda iliyohudhuriwa na mamia ya vijana eneo bunge la Hamisa, kaunti ya Vihiga, afisa mkuu wa NACADA kwenye ukanda wa magharibi Sarah Kosgei amesifia mwelekeo huu kwa akisema utakuza talanta na kuepusha vijana dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya.
Latest research yetu inaonyesha Western tuna lead kwa illicit brew na mental health pia. So unaona kama michezo itatusaidia kwa sababu vijana wakiwa idle wanapata opportunity ya kuengage kwa drugs, lakini sasa wakiweza kuwa active kwa michezo, they spend their energy kwa kucheza kuliko kutafuta madawa za kulevya. So unaona kama tukikeep vijana busy na michezo, other than growing their talent, pia we are keeping them away kwa mambo na madrugs.
Kwa upande wake, mfadhili wa kampeni hizo Rogers Bosi ameelezea mikakati ya kuwajumuisha vijana zaidi kwenye zoezi hilo, huku akisema hatua hiyo inalenga kuwanusuru waathiriwa wote katika kipindi cha miaka 3 ijayo.
Na youth groups kuhusu mambo ya pombe na mihadarati, na ninaona tumefikisha lengo hilo. Pia kwa muda huu tuliweza kupata groups kidogo za youth na tumewasaidia kufanya vitu kadhaa kama hizi car wash groups, na nikiongea na hawa nimeona wako very active, wako very vibrant. Kupitia kwa michezo tunaweza tukafikia lengo mingi sana za kufanya vitu na hawa vijana wetu, kuwasaidia ili waweze kukua watu wa maana, watu wa biashara, viongozi wa kesho.
Vijana hao sasa wameapa kushirikiana na NACADA ili kuwaokoa vijana wengine kutoka kwenye jinamizi hilo la mihadarati nchini.
Na furaha sana kwa hii mechi ambayo tumekuwa naye leo, na tunashukuru pia Mungu kwa sababu yeye ndiye alianza na sisi na tulipomuomba ametuwezesha, tumefika fainali, tumeshinda, tuko na furaha sana. Pia asante kwa kiongozi wetu Bosi, yeye ndiye amefanya tumeonekana, yeye ndiye anafanya sasa at least tuko na ile furaha, at least ile talent bado itakuwa.
Kaa Sober na Ball NACADA na Bosi Foundation inaenda kuwa an annual event. So tuna imani tukipiga karibu miaka 3, mwaka wa nne tutakuwa tumebadilisha vijana wengi. Kwa timu hizi zawadi mnapewa leo na Rogers Foundation na NACADA tutumie kurun projects.
Daniel Kihoro, Runinga ya TV47, Nairobi.
Niko na 2,000 zako.
Na